11 0758
11 0758
0758 19
19 12
19 12
12 11.
11.
11.
Unaweza ukapokelewa pale basi moja kwa moja ukaingia zako Club Nangara kucheza pale. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Na leo kwenye Zandani Jumaa Lokole,
Leo assalamu alaikum kwanza.
maana tuwasalimie kwa kweli. Mambo ni mengi, muda mchache.
Mambo ni mazito Dida. Yaani ukipata nafasi na ukiamka salama unasema alhamdulillah kwa kila kitu, na mambo yanayoendelea kwenye mitandao unaweza ukakata tamaa ya kufunga ndoa tena maisha yako yote.
La bila alamina ya kijamii. Jamani,
Maana wale waliotangulia ndio limekuwa funzo tena, mambo hayaeleweki. Nani ataingia kwenye dimbwi la ndoa?
na wakufunzi waliokuwa wanatufunza pia nao mambo mazito.
Mambo yamewashinda. Mapenzi hayana mwenyewe Dida, yalimshinda Mjeda na mtoto wake.
Haki ya Mungu hatari sana sana kwa kweli.
Mambo mazito, mambo mazito bwana. Kisanga bado kinaendelea cha Dr.
Ndio
Mwaka. Mimi na imani kama leo ndo tunahitimisha eh?
mambo bado yanaendelea.
Bado maana ikaitisha tena pesa nyingine wakajibu tena.
Yanaendelea. Sisi hatunaga dogo. Sisi story ilikuwa na mwendelezo, basi tunaletea mwendelezo.
Kabisa kabisa.
Hatunaga mambo kuishia katikati. Jana bwana Dr. Mwaka amejibu mashambulizi kama kawaida yake, na nilisema hapa Dr.
Mashambulizi
Mwaka akifungua kinywa chake
itakuwa kazi.
Mji utasimama.
tutayajua mengi. Sasa jana kasimamisha Insta kwa muda Dr. Mwaka.
Ndio
Kama alitumia simu yake mimi naye hatufahamu, kama alitumia nini hatufahamu, hakuita hata mwandishi mmoja.
aka yani ako
Alitumia wakati huo na AC yake ofisini kwake na suti yake
kaka kwenye kiti na alivyokuwa soft baba yule.
kama anasoma taarifa ya habari.
Yani jana jana Dr. Mwaka umechanika keka.
Amefunguka Dr. Mwaka, amefunguka mengi.
Kimsingi alikuwa anahutubia taifa.
Jana yani kwa mapumziko. Mtulie.
Na kipaji cha kuongea
Ana.
Anacho ule baba.
mashallah mashallah nacho baba yule.
Anacho ule baba.
Dr. Mwaka katika yote aliyozungumza, tutakuja kusikia sauti kwa wale ambao hawakubahatika kusikiliza.
Hawakubahatika kusikia.
Dr. Mwaka bwana.
Kwanza kama tujaendelea mbele, mjue kwamba ndoa yangu haijavunjika.
Kwa herufi kubwa.
Alafu ndo tuendelee.
Na anayetaka kumuoa huyu mke wangu
Ajue kwamba siku akimuoa
Tampeleka.
ana kesi ya kujibu mahakamani Kiambazini.
ya kujibu mahakamani, dada bado,
Sasa namburuza
Nasema namburuza mtu mahakamani.
dada Queen bado, bado uko kwenye ndoa.
bado upo. Na nani Babudi alisema, Babudi alisema kwamba jamani tusimalize maneno.
Mimi nisema
Wewe unaona hii imekaje Dida kwako wewe? Dr. Mwaka kusema bado mke wangu.
Mimi jana watu niliwaambia hawakunielewa. Swala la talaka ni gumu sana.
Sana kutolewa.
Mkiamua kuachana, achaneni kwa wema na wala si kwa ugomvi, kwa sababu mlioana kwa wema. Kama talaka yako haijaja, shukuru Mungu, ukiona miaka inakatika na wewe unachukuliwa. Ushanielewa vizuri. Lakini masuala ya kudai talaka, alafu Dr.
Ndio.
Mwaka kama kaisi kitu. Unajua mtu ukidai sana talaka anaona kama huyu kama kuna kitu.
There is another
Kuna kitu anakitaka wewe.
Ndio
ndoa is coming.
Ndio hivyo, ndio haitoki.
haitoki sasa. Sasa wewe
Mimi nilikwambia, umeelewa sasa?
Maana ukiona mtu anaifosi sana ujue kuna jambo.
Kuna jambo.
utakiwi kuitekenya sana. Wewe acha miaka ikatike.
Sasa mimi kwa uweledi wangu wa umbea nilishapata fununu kwamba kweli kitu kipo
Ndio. Ndio.
Kitu kipo.
tena kizito Dida.
We usiniambie. Ndio maana mwenzenu mimi sihangaiki kudai.
Yaani kwa Dida Juma anachokisema yani kwamba
Miaka itakatika itapita. Miaka kwa mfano mimi miaka 7. Umeachana na mtu miaka 7, hajakupa talaka. Si tayari ushaachwa. Miaka 7 hiyo ninasubiri nini?
Ushatwa.
Kimsingi sasa Dida, kama wewe, yani unajua mwanaume tupo hivi, ukidai sana talaka kwa nguvu, alafu kwa kipindi kifupi utaki tukae chini tuongee tupate
Tuyamalize.
We samani libubu
maelewano mazuri, ujue manake kuna there is something is coming on our way.
Yes.
Nakwambia hivi, ukidai talaka sana, mwanaume mwenyewe kwanza anakaa anajua kabisa kuna jambo linakuja kutokea.
Kwa matala anacheza. Alafu sasa unaambiwa kikulacho kinguoni.
Ndio. Kigoni mwako. Wewe jana nilikwambiaje?
Mambo ni mengi.
Uliniambia kweli.
Nilikwambiaje jana?
Mambo ni mengi jamani, mambo ni mengi,
Mambo ni mengi.
Tumstiri.
mengi mno.
Ili fukuto ni zito, lina vitu chini kwa chini vinaendelea.
Ndio.
Watu wakisema wafungue vinywa vyao Dida, tuna bust.
Na kuna pointi moja alisema Dr.
Wambea wote vichwa vina bust.
Mwaka ambayo mimi pia
Hivi mwanasheria yetu yuko around eh?
Leo yupo kaja
yupo.
Yupo eh?
na mwamvuli.
Mvua isinyeshi leo. Alafu kuna pointi moja Dr. Mwaka kaiongea jana kidogo, naomba ili naona kama pointi nzito sana ile.
Ataongea yote kwa ambao hawajasikia.
Ni kwamba yeye ataongea, lakini ni kwamba mimi ambayo nilishika kwa haraka ni kwamba kwa nini Mkienda kukaa, ile ni swala la faragha, swala la siri la watu wawili.
Kwa nini imeitwa place?
Kwa nini iitwe place uzungumzie ndoa ya watu?
Kwamba ndoa imevunjwa, imeshavunjika. Na kwa taarifa ambazo zimenifikia, producer,
La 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 la.
Sijui umeelewa hapo Dida?
We bwana we.
si imetangazwa.
Yaani wewe umeachana na mtu kwa sababu hiyo ni faragha, ni kama wewe msuluhishi. Ndio maana unakuta hata mahakamani hakimu kule waandishi wa habari hawachukui sauti.
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba kwa hiyo mnataka kusema Dr.
Babu Idi leo unakuja kwangu leo.
Mwaka kaacha ameacha nini, amekataa kuachika?
Amekataa,
Amekata rufaa.
Kuachika.
amekata rufaa. Na hii ndani ipo.
Na
Hujanielewa Kiswahili. Kwa hiyo Dr. Mwaka kakataa kuachika.
ndio
Hivi Haji Manara kaacha kaachwa?
Haji kaacha na binti talaka kaipokea.
Haji Manara kaacha. Haji kaacha.
Ngoja kwanza. Twende kidogo kidogo. Dr. Mwaka kaacha kaachwa.
Dr. Mwaka hajaacha.
Kaachwa. Hajaacha, kaachwa, kaachwa.
Ile mwanamke anataka kumwacha Dr. Mwaka.
Haji Manara alitaka kuachwa au ameacha?
Haji Manara kaacha, katoa talaka, hajaombwa talaka.
Ameacha. Hajaomba talaka.
Kwa vitendo vilimchosha. Chukua mzigo kapumzike kwenu, kauze vitumbua huko.
Manake kama hivi Queen kamua yeye Mwaka kule.
Queen kamwai Mwaka.
Na Mwaka yupo kuongea vile yuko katika wajibu, kwa sababu tunakumbuka jana baraza lilitoa siku 30.
Sasa mambo ya kuwaiana haya sio mazuri.
Kwa hiyo bado ni moja kati ya mchakato wa rufaa yake unaendelea.
Yaani sasa nikwambie kitu, ingekuwa
Rufaa nakwambia nitaipeleka wapi?
subiri Dida.
Mmeniachanisha rufaa nikaipeleke wapi?
Dida nikwambie kitu, Dr. Mwaka sio kwamba anashindwa kumpa talaka mke wake.
Na sio kama, yani na sio kama anaogopa kuachana naye.
Sio kwamba anaogopa kuachana naye. Kumbuka kwamba ana wake zaidi ya mmoja. Sema anachotaka kuna kitu labda kashajua behind. Umeelewa? Yeye anachotaka sasa sio kumkomoa aliyekuwa mke wake, yeye anachosimamia na kukomoa wewe ambao unaisimamia hii mechi. Twende sawa.
Na amemwambia akamwambia mke wangu, usifikiri huyo ambaye amesema kwamba tuachane au hii ndoa kaivunja, usifikiri kwamba anakutakia mema.
Tuachane hakutaki mema, anafanya visasi. Umeelewa?
Na Dr. Mwaka kingine ambacho amehoji ni kwamba yeye amesema kwamba ana tatizo, amesema ana msuguano wa kimaneno na mheshimiwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mwanasheria meza panado. Maana naona kama shetani wangu anakuja hivi.
Sasa je, ni sahihi mtu ambaye una msuguano naye wa maneno akaingia kwenye kikao cha kuamua kesi yako?
We, hawako sawa. Na aliyetangaza ndoa yao kuvunjika ni nani?
Mheshimiwa Alhadi
Alhadi.
Ndio huyo.
Sheikh.
Sheikh Alhadi ambaye yeye ana msuguano naye.
Sasa anamsuguana na katangaza hadharani wa Dr.
Na kwa mujibu wa Dr. Mwaka kwamba anasema sio
Mwaka, sio sisi.
We.
sisi.
Ah, yapo. Sio sisi.
Maneno yapo.
Na voices zipo.
Maneno yapo, voice zipo.
Dr. Mwaka mwenyewe kasema
Sio voice. Maneno Dr. Mwaka tena upala aliupaka nani wese kabisa.
Ungae.
Ametokea soft.
virutubisho vimefanya kazi.
Virutubisho vimemnawilisha. Anaongea mwenyewe bila makando makando ya watu wengine.
Makando makando. Alafu sasa kwa habari ambazo zimenifikia sasa hivi. Mufti gani tena yule mwingine mkuu?
Alhadi.
Alhadi. Sio huyu.
Nani mufti
Alhadi ni shekhe.
Mufti mkuu.
Sheikh mkuu Ibn Zubair.
Sasa dakika 10 kutoka sasa nasikia anatangaza kwamba bado anamwacha, yani kwamba si ni kifungu gani?
Yaani kwamba ndoa yao bado ni mke haijavunjwa.
Ni haijavunjwa, bado ni mke wake kihalali.
Yaani ameenda kuikanusha mufti.
Na kaenda kuikanusha, kwa hiyo anapewa mke wake. Mwa nini?
Hebu ngoja kwanza.
Kwa hiyo Queen mwenzetu, wewe
Kwa hiyo lolote muda wote tutasikia.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Juma unavyoniambia, kwa tetesi zilizosikia za chini kwenda kukanusha kwa mufti, manake baraza liliamua isivyo haki.
bado jambo la mtu.
Ndio.
Mufti anatangaza muda si mrefu kwamba yule sio mke wake.
Muda si mrefu kutoka sasa hivi. Na pengine kashatangaza bado tu waandishi wa habari haja.
Yule ni mke wa Dr.
Dr.
Mwaka.
Mwaka. Kwa nini mlitie dosari na niliu sisi wakati
Mimi ndio maana
Baraza jamani.
baraza letu
nakwambiaje,
Baraza letu.
tunalitegemea?
kuviamsha vitu vilivyolala vya nini?
Baraza litakiwa kuwa na dosari.
Alitakiwa ile kwa dosari lazima, ndio maana mimi nimependa kweli anavyotoa tamko sasa hizi.
Manake sema Dr. Mwaka kaongea maneno, yani kaongea kauli nzito.
Kaongea yule mkewe bado.
Kahite. Dr. Mwaka akasema hata kama atafanya hukumu kabisa ya haki, lakini bado ana msuguano na mimi ambaye na maslahi na hiyo kesi.
Ndio. Jamani, kwanza jana nimepata fununu nyingine tena.
Kwamba nini tena jamani?
Nilikuwa sijamjua dada yetu mzuri Queen.
Kwani mzuri wewe, waliopewa majina hayo wazuri wewe.
Mashallah. Nitampost kwenye akaunti yangu ya Instagram. Mzuri, ana haki.
Na Queen ana haki ya kusumbua.
Jamani,
Wewe Dr. Mwaka kaenda kaangalia,
Katazama,
tukumbuke
katazama.
kakumbuka.
Dida, tukumbuke kwamba jana ndio nimekumbushwa, kuna baadhi ya wambea wamenikumbusha kitu kwamba Queen kumbe alishawahi kuolewa kabla ya Dr. Mwaka.
Afu Queen ni Mkristo yule.
Ndoa ya Kikristo kabisa kanisani. Na kaka yake na dada mmoja hivi anaitwa nani?
Huyo huyo Juma, huyo huyo huyo, tusifukue makaburi ndugu yangu.
Huyo huyo na alishawahi kufanya interview. Nishatumiwa hadi interview yake. Yule dada alikuwa analalamika kaka yake kapokonywa mke na Dr. Mwaka.
Kwa hiyo ina maana dokta alivyoenda kutibiwa na nini na nini ndio mambo yametokea huko.
Mambo yanazidi kuamka jamani.
Yani Queen alivyoenda kutibiwa.
Kutibiwa huko ndo wakapendana na nini vitu kama hivyo.
Sema kwamba
Queen alienda kutibiwa.
yani kwa mfano alienda pale akamkuta Dr. Mwaka na PID. Umeshanifahamu vizuri.
Hii sasa inatakiwa kwamba kwenye kizazi pamepata mayoma.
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 Mayoma, stigma. Stigma imekuja kwenye regular.
Lakini kwanza chukua hiki kikopo.
Na Dr. Mwaka akati anaelezea vile vitu anakuwa anamtazama.
Anamtazama, anatweta
Alafu na sauti moja hivi anaibadilisha.
Mayo akikwambia mayo mayomata inakuja kwenye zinga slopers.
mayoma. Alafu anakuambia kwanza chukua hiki kikopo, kalete kwanza kitu fulani tuje kupima urinary transfixion infections.
Kupima.
Urinary infection.
Transfusion infections.
Umeisha. Hapo umekwisha hapo.
Mimi nachompenda Dr. Mwaka yuko straight forward.
Sasa wakati Queen aenda kuna nini
Na vile alivyokuwa handsome boy. Uchomoki.
Anakuambia usipate UTI ya kujirudia rudia.
rudia rudia.
Rudia.
Mwenyewe anasema unaoirudisha rudisha wewe mwenyewe.
Hataki Dr. Mwaka.
Mungu akuweke Mungu wangu.
Na isitoshe unatakiwa kwanza uwe na nani, wanakuambia kwa nini hormones high balance.
Imbalance.
Hormone yako imbalance.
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 Sasa Dr.
Sasa
Mwaka akisema imbalance,
Umeisha.
akamwambia sasa Queen, cha kufanya ni nini?
wewe.
Ni kupata hivi vidonge ambavyo vitaleta vitamin C kwenye mwili wako, vitakurutubisha. Lakini
Ndio.
Unampatia sauti yake.
pia kuna dawa hii Queen inaitwa Diagnosis Distinguishing. Hii inakwenda kurudisha
Moja kwa moja kwenye stigma. Ikitoka kwenye stigma inakuja kwenye medulla oblongata.
inakwenda. Ninaposema medulla oblongata namaanisha nini? Kwenye kizazi kwa kawaida,
Hapo sasa Queen anasikiliza sasa.
Queen sasa nasikiliza.
kwenye kizazi kwa kawaida kuna mirija miwili.
Dr. Mwaka. Ndio.
Kuna fallopian tube pamoja na diagnostic tube.
Aya.
Hii fallopian ndo ambayo inasababisha wewe uwe siku zako zioni mara kwa mara au zinakuja kama upinde wa mvua.
Aya, ndio. Ndio maana dokta, ndio.
Usijali, umeshafika Fua Plan Clinic, tatizo lako linasuluhishwa.
Ndio Dr. Mwaka.
Napigia simu Shimwi.
Asante. Mambo pambe jamani. Ndio hivyo bwana, tunaendelea mbele.
Haki ya Mungu. Basi mke wa dokta
Queen kaja, mke wa nani? Mke wa dokta. Alafu Dr. Mwaka akamwambia hivi vidonge utakuwa unarudi kila mwezi. Nenda katumie kwa mwezi mzima, utakuja kukutana na watu hapa clinic, utakuja kukutana na mimi mwenyewe.
Nitakuwa nakupigia simu kukushauri.
Andika namba yako hapa, chukua simu, andika namba yako, ni unafuatilia. Ni muhimu kufuatilia wagonjwa wangu wanaendeleaje. Haya, weka namba.
Asante. Aya, hii hapa naitwa
Umesema unaitwa nani?
Queen
Queen Ilala.
Unakaa wapi?
Ilala.
Sasa Queen, Ilala ni mbali. Kutokana na tatizo lako, tabidi nikupangie chumba karibu kabisa hapa.
Asante Dr. Mwaka.